Ya shilingi milioni 1. Hongera sana.
Asante sana dada.
Unajisikiaje kutangazwa mshindi?
Najisikia vizuri sana.
Okay, Alhami.
Kwenda vizuri, na ndiyo maana leo hii hapa mmejionea tuna washindi watano ambao wamejiondokea na shilingi milioni 1 kila mmoja. Najua walikoamka leo hawakuwaza kama watakuja kujiondokea na kitita cha milioni 1. Wanasema inakwenda kusuluhisha matatizo yako mengi ambayo hukuwaza kama anaweza kusuluhishika. Kuna mwingine labda ana madeni, kuna mwingine anadaiwa ada, sasa hizo watu wanatakiwa warudi shule, lakini ghafla milioni 1 inaingia kwenye account, unakwenda kulipa ada na unafanya vitu vingine. Kimoja tu cha msingi, fungua account na NMB na uendelea kuweka pesa kwenye account yako ya NMB. Kuweka pesa ndio kitu pekee ambacho kitakufanya uingie kwenye draw hizi ambazo tunaendelea nazo kupitia akaunti yetu nzuri kabisa ya Pesa Account. Lakini sio hilo tu, lakini wateja wetu mnaweza pia kuendelea kuweka pesa kwenye akaunti zenu nyingine. Tuna akaunti nyingi jamani za akiba ambazo zina riba nzuri sana. Unaweza kujiwekea pesa kule, ukajiwekea malengo yako, kwa sababu tunajua Watanzania tuna malengo mengi, lakini huwezi kupata pesa kwa mara moja kutimiza malengo yako. Kuna mtu anataka kununua gari, kuna mtu anataka kuongeza biashara, kuna mtu anataka kuongeza mke mwakani, kuna mtu anataka kujenga nyumba. Sasa haya yote lazima uwe na mipango. Ili uwe na mipango ni vizuri ukafungua akaunti ya akiba na NMB, alafu ukawa unaweka kidogo kidogo, ili wakati unasubiria mpango wako basi unakuwa unajikusanyia kitu ambacho kitakusaidia na kitakupa faida hapo baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe sana NMB. NMB ni benki bora, huduma zetu ni bora kabisa, lakini gharama zetu ni nafuu kabisa kama mnavyojionea. Akaunti yetu hii ni kwa buku, haina makato yoyote kwa mwezi. Kwa hiyo unaendelea kuitumia akaunti yako vizuri bila changamoto yoyote. So asanteni sana kwa kuwa na sisi kwenye draw hii ya leo. Naomba tuendelee kutumia akaunti zetu za NMB ili kuweza kujishindia mengi mazuri ambayo yanakuja.
Kwenye mazingira ya kawaida matumizi ya fedha ni changamoto kila mmoja kwenye kipande chake, lakini mimi binafsi napenda ingekuwa vizuri zaidi hizi fedha wazitumie kwenye shughuli za kimsingi, ikiwezekana wawekeze kwenye biashara mbalimbali.